Ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na riziki mara nyingi tukizungumzia huwa mtu anaona ni chakula tu peke yake, lakini riziki za elimu, riziki za akili, riziki za afya, riziki za Mwenyezi Mungu kukupa mke mwema, watoto wema, zote hizi ni riziki. Akili mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mali, ni riziki. Allah amekuruzuku mtu mke mema, watoto wema, ni riziki. Sasa insha Allah, kabla miezi tu kidogo tulikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu mwanadamu tulivyosema ameumbwa na vitu viwili muhimu, mwili na roho. Hasa Ramadhani, zile ibada mbalimbali ni chakula cha roho, ile sala, saumu na adhkari, Qur'ani, ile imani utaiona inazidi inazidi kupata nguvu, ni kwa ajili ya roho yako umeipa chakula cha kutosha na umepata training ya miezi yanayokuja yote uweze kwamba kuendelea vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzuia shetani akamweka kando, akakufungulia offers mbalimbali, akwambia wewe fanya ibada ya siku moja tu, mimi nikulipe miaka 83 na miezi 4. Funga tu huyo mwezi moja nikusamehe madhambi, pengine umefanya miaka 50, 60, 70, niyafutilie mbali ukatubia. Soma Qur'ani harufu moja kwa 10 Ramadhani, Mwenyezi Mungu akufanyie mengi. Toa akupe, hasa riziki za roho yetu. Hasa muhimu, mwili nao wataka riziki za chakula. Mara nyingi utashindwa hata kulala kwa ajili una njaa, una njaa. Ama ataka watoto, mtu amefika kila kitu kufikiria yake, sasa ni kijana nataka niowe, ataka kupata ile riziki ya mke mema, kupata wale watoto na nini. Hakuna kitu kizuri kama Mola Subhanahu wa Ta'ala akupe alafu akutilie baraka. Kuna wangapi ishi 50, 60, 70 na wakafikisha miaka 100, na Alimamu Nawawi miaka 45 amefanya kazi, wengine hata akapatia miaka 450 hawezi kufanya kazi aliyofanya. Mwenyezi Mungu amempa umri mdogo lakini akamtilia baraka. Wangapi wanapata kidogo wanaochotiliwa baraka? Kuna mwingine anacho na yuazidi kupata lakini hazina baraka.